Hello ndugu wapenzi watazamaji, karibuni sana katika kipindi chetu cha Nani ni Nani, na mtangazaji wako ni Hadija Hussein Sufiani nikiwa na bwana Robert Kaswiza. Bila kusahau uwe mjanja na wa kwanza zaidi, usisahau kusubscribe.
Kulike, kushare na comment Ropai Online TV.
Ehe. Bwana, leo tumekutana Chuga.
Buda Boy kutokea mambo vipi kaka Buda?
Fresh inakuwaje?
Fresh, uko poa?
Poa mwenyewe.
Game la muziki bwana, naona kidogo limechangamka sana. Alafu kuna ile ngoma yako kwamba unanitiaga uchizi ile.
Of course kwa sababu kwa generation ya vijana wa sasa hivi ambao muziki unaenda, of course unajua mimi nafanya hip hop. Kwa tunajaribu sana kutengeneza muziki ambao utabang kwenye club, kwa sababu sasa watu wanapenda sana kubang, sio kusikiliza muziki sana. That's why najaribu kutengeneza ngoma ambayo namtiaga kidogo na inaleta ukashukashi kwa watu, kwa sababu sasa neno namtiaga neno tata.
Neno tata sana.
Yeah.
Na uliwaza nini sasa kukutoa ngoma ambayo inaitwaga Namtiaga?
Nikikumbuka kwa sababu pale ideally kwetu tupo studio na mwanangu Richitoni nakumbuka nitoa idea na mimi tunajua tunaishi kule Arusha. Kuna zile nikutumia beat na then yeye akasema beat ni kali bro, nikamwambia jaribu kuingiza melodies. Alisikiza beat vizuri, nikampa na mimi mistari ambayo nilikuwa nimeshaweka. Si unajua muziki ni hisia. Yeye akaanza kuimba na mtiaga na mtiaga. Kwa sasa kama ina make sense hivi. Kwa tuishi nalo ili ndio tukaondoka nalo kama hivyo. Yeah.
Ila sasa hivi naona umepumzika sana. Unawaambia nini mashabiki zako?
Kupumzika sawa, lazima tuache interval kidogo ili muziki uweze kuupa chance ngoma kutoka, kwa sababu mimi natoaga baada ya miezi mitatu naachia kazi, ili hii nikitoa ipate nafasi watu wasikilize, waelewe, then naachia kazi. Unajua kazi yangu hakuna kazi mbovu.
Lakini pia umekuwa kama vile umetulia sana, afu ngoma ambazo unaziachia mara nyingi unaachia audio. Kuna siri gani kwamba upendi kuachia video au ni budget namna fulani?
Changamoto. Changamoto ya kifedha hiyo.
Hamna, sio changamoto ya kifedha. Hata ukiniangalia the way nilivyo, unyama ni mwingi, sio kwamba tatizo ni fedha. Tatizo sio fedha, but ni budget ambazo nakuwa niko busy sana. Niko busy sana, si unajua na promote kazi za wasanii tofauti tofauti, kazi mbalimbali za network waga nafanya. That's why muda nakuwa sina mwingi, si unajua video inahitaji budget tena muda wa kutosha. That's why nakuwa nimebanwa sana. Ila mashabiki zangu msipoe, as soon as possible ile tunawakilisha na Mtiaga, nitaachia video zake chini ya Ropai Production. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia mambo yatakuwa bam bam sana.
Umezungumzia swala la, unajua wewe ni mwanamuziki tena mkubwa sana ambao unafanya vizuri sana katika muziki wetu wa Bongo Flava na hip hop.
Yes.
Sasa kuna pia nimeangalia mabango yako fulani ambayo umeyaposti ambayo yanahusiana na masuala ya kuongeza subscribe, kuongeza viewers, kama vile kuboost kazi za wasanii tofauti na wewe ambao sasa unagawaje muda kufanya kazi zote hizo mbili, yaani uandae mashairi, baada ya hapo tena ukaboost nyimbo za watu au umeajiri watu?
Kwa kawaida hii ndio maana inaitwa Buda Social Media Agency Limited, ambayo ni kampuni. Ni kuna nyuma ya pazia kuna watu ambao pia wanafanya hiyo kazi. Kwa hiyo mimi huwa nawasimamia, kuna vijana wangu kama kadhaa hivi. Kwa mimi sipo, kazi ikiletwa nawapa kazi wanaifanya. Kwa short time kwa kilia kabisa actress ya kutosha. Kwa hiyo ndio kama hivyo mashairi na muziki, unajua muziki ni hisia. Situmii energy kubwa sana kutunga muziki.
Na Rich Tony amelalamika kwenye ile ngoma ambayo Namtiaga. Anasema kwamba alikuja studio na akafanya vocal, lakini inaonekana vocal zake zilifutwa. Lakini hapa umezungumza kwamba kuna umefanya kazi na Rich Tony pia mle ndani. Hili jambo pia unazungumziaje?
Of course ni Rich Tony aliweka this, lakini unaona nakwambia kila siku muziki ni hisia. That's why yeye anaona kama vile alikuwa na vibe na alikuja kuniambia bro, nilikuwa naumwa na muziki waga tunajaribu kutumia tu vibe na nini. Sasa kuna watu ambao walikuwepo pale, nikaona sio mbaya kwa sababu mimi sikuwepo studio na nadhani nikamwambia kama kuna mtu maybe anaweza kuingiza vocal fresh, kwa sababu kinachomata tunataka tupate muziki mzuri, melody kali, sound kali. That's why ndio ikawa kama hivyo, nikamwambia tutoe verse yako sababu naona ume slow, yani huko kwenye vibe, akasema alikuwa anaumwa, ndio yeye alivyoniambia.
Hiyo Haikuleta shida lakini kwamba umefuta ngoma dislike.
Amkuwa na matatizo
Kwa sababu mimi ni brother yake. Unajua aliyekuzidi amekuzidi tu. Hata kama tukosane nini, end of the day tutarudiana kwa sababu mimi ni brother yake na naheshimu na mheshimu, tumefanya kazi nyingi, so kuulizana ni lazima kwa sababu sisi ni binadamu.
Yeah. Ikitokea mtu anahitaji kufanya kazi na Buda Boy, ameona sasa kazi zake amezielewa, anakupataje? Una management au ana communication kutoka kwako?
Mi of course sina management, najimanage mwenyewe, najicontrol mwenyewe each and everything, so kikubwa na ni face me face to face, ya tunafanya biashara. Yes.
katika mitandao ya kijamii je?
Mtandao wa kijamii natumia Buda Boy, FB Buda Boy, IG Buda Boy, TikTok Buda Boy TZ, YouTube Buda Boy, yeah.
Boomplay
Yote jina ni moja tu, Buda Boy.
Buda Boy akiingia pale anakupata nini? Na mtiega na.
E bwana, tulikuwa Kibwa Kari Lounge na mtangazaji wako ni Hadija Hussein Sufiani, bila kumsahau mwenzangu bwana Robert Kaswiza, na host wetu leo alikuwa ni Buda Boy eh? Bila kusahau, ili wa kwanza na mjanja zaidi, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Mengi zaidi sina, ameweza kutueleza Buda Boy aliyokuwa nayo. Asanteni sana. Mwah.